Na maelfu ya wanawake kutoka mataifa 38 barani Afrika wanatarajiwa kunufaika na mpango wa kidijitali wa kanda ya Afrika Mashariki unaotarajiwa kuzinduliwa kesho. Katibu Mkuu wa Muungano wa Afrika Mashariki Christopher Bazivamo amesema mpango huo utaimarisha biashara za kina mama. Haya yanajiri wakati wa maadhimisho ya sherehe za siku ya kimataifa ya kina mama.
Kenya siku ya Jumatatu itaungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya kimataifa ya kina mama. Na kuadhimisha siku hiyo, jamii ya kanda la Afrika Mashariki inatarajiwa kuzindua siku hiyo kupitia mtandao na utawahusisha wanawake milioni 50, huku kina mama kutoka mataifa 38 wakinufaika na mipango ya kibiashara.
We are proud of having actually developed a local content because the content contained in this platform is content which for women in East Africa need, meaning these women in businesses, because the collection of this content has been done by Kenyans. Two persons were recruited for the last 2 years to put on the platform all information which is needed by women in business.
Naibu Katibu Mkuu wa jamii ya kanda hili Christopher Bazivamo amesema bara la Afrika linahitaji kuwahusisha wanawake katika masuala ya kibiashara.
To ensure actually nobody is left behind. So there are policies which are developed, there are strategies which are there to bring actually women on board. But at the regional level, what we normally ensure is to push for harmonization, to develop these policies and strategies, and to ensure there is a kind of harmonization throughout the member states, the six partner states which forms the community.
Na huku wanawake wakijipanga kuadhimisha siku hiyo, kina mama kutoka eneo la Ol Kalou kwenye kaunti ya Nyandarua wamewataka viongozi wa eneo hilo kusuluhisha tofauti zao, wakisema tofauti hizo zinaathiri maendeleo.
Juu tuliona mahali pengine kama Nakuru na kwingineo, tukaona vile tuliona watu wakipigana wakati wa kura. Sasa hapa Nyandarua hatuwezi kubali kuwe hivyo.
Kina mama hao walitoa mfano wa tofauti zilizopo kati ya gavana wa kaunti hiyo Francis Kimemia na mbunge wa kaunti hiyo Faith Gitau.
Kwa hivyo kile tunataka ni heshima katika Nyandarua. Juu sisi ndio tulipeana kura sisi kama wananchi.
Maudhui ya siku ya kimataifa ya wanawake mwaka huu, viongozi katika uongozi, hali ya kimataifa baada ya janga la COVID-19, nafasi sawia bila ubaguzi. Irene Mchuma Udim, Darubini ya Channel 1.